Mahusiano ya Allah ni rahisi sana kuyatengeneza, na ndiyo ukiangalia siri katika Qur'an, ibada zote umeambiwa fanyeni, tufanye ibada, wa aqimu sala wa atu zaka, kutiba alaykum siyam walillahi ala nnasi hijjul bait wa anfiqu mimma razaqnakum. Lakini ila ibada ya dhikri haijaamrishwa hivyo. Allah akitaja dhikri asema wadhkurullaha dhikran kathira. Allah tabarak wa taala asema as-saimuna was-saimat, alqanitina walqanitat, as-saimina was-saimat, ila alipofika adh-dhakirina Allah, hakusema wadhakirat, adh-dhakirina Allah kathira wadhakirat, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Amali ya dhikri imeongezwa neno kwa wingi, kwa sababu ndiyo amali inaweza kufanyika kwa wepesi, ndiyo amali inaweza kufanyika kirahisi bila ya tatizo lolote, bila ya sharti lolote. Imamu Shafi asema katika amali nyepesi duniani ambao kila mtu ana uwezo nao, ndiyo amali watu wameisahau sana, lakini watakuja kujuta sana watakapowaona wenzao wanaondoka na malipo makubwa. Si nyingine ni amali ya kumtaja Allah. Kuna uzito gani kusema subhanallah? Kuna uzito hapa kusema la ilaha illa Allah? Tena angalia, Allah alipofundisha dhikri akataja kwa siri. Labda wewe uko smart, umevaa kazini na nini, ingekuwa ni ulete dhikri kwa kelele, ingekuwa ngumu, si ndio? Ofisini upige kelele la ilaha illallah, jamaa sema madhari kesi, si ndio? Lakini muumba Allah akakupangia kwa kuwa dhikri yatakikana popote, akakwambia uilete kwa siri, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan khifa, mtaje Mola wako kwa sauti ya chini kiasi ya kujisikizisha nafsi yako tu, ili iwe rahisi